Story ya Abby Chams na TID kwako wewe, TID alikosea kujibishana na mtoto au mtoto alikosea kujibishana na mtu mzima?
Mimi kwa upande wangu niliiona ile. Niliiona kwenye mitandao kama ambavyo watu wengine wameona pia. Nikajiuliza, nikasema huyu mtoto kama amepata ujasiri wa kuweza kumwita TID kibabu chenye kipara, nikajiuliza nikasema huyu hawezi kukosa ujasiri siku moja wa kuamka kumwita hata Lady Jaydee bibi. Kama kaweza kumwita TID kibabu chenye kipara, kapata ujasiri huo, hawezi kukosa ujasiri huyu, kwa sababu hawa wakina JD, TID ndo wale wale wakina Mwana FA, wakina AY, wakina Dully Sykes, wakina Professor J, wakina Juma Nature, ndo ma legend wa mziki wetu wa Tanzania. Ni mabrother ambao wamefanya makubwa kwenye mziki.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Karibu kwenye time ya mastori ndani ya kamera ya Carrymastory TV. Hapa ni wapi? Ni sehemu ambapo tumekutana na ndugu yetu wa kuitwa Suma Mnazaleti. Wewe ni msanii ambaye upo kitambo kwenye game ya Bongo Flava. Yani ni miaka mingi, lakini kuwepo kwako kwenye mziki kuna watu ambao walikutangulia. Nadhani ni wapo kaka zako na dada zako ambao walikutangulia kwenye game. Kuna maisha ambayo unaishi nayo, sitaki kujua kama unaishi nao vizuri au huishi nao vizuri. Juzi kati kulikuwa na story ambayo ilikuwa trending story ambayo ilikuwa inamhusu brother yetu ambaye ni mkongwe kwenye muziki wa Bongo Flava TID, pamoja na msichana ambaye yeye sio mkongwe sana kwenye, sio mkongwe kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava, Abby Chams. Stories zikawa nyingi. Wapo mashabiki ambao wanasema TID anakosea kujibishana na mtoto, lakini wapo ambao wanasema mtoto anakosea kujibishana na mtu mzima. Suma Mnazaleti akiwa kama moja kati ya msanii wa muziki wa Bongo Flava kitambo, ukiwa umeishi maisha mengi ya matukio mengi ya kimuziki na mtu kama TID. Story ya Abby Chams na TID kwako wewe, TID alikosea kujibishana na mtoto au mtoto alikosea kujibishana na mtu mzima?
Mimi kwa upande wangu niliiona ile. Niliiona kwenye mitandao kama ambavyo watu wengine wameona pia. Nikajiuliza, nikasema huyu mtoto kama amepata ujasiri wa kuweza kumwita TID kibabu chenye kipara, nikajiuliza nikasema huyu hawezi kukosa ujasiri siku moja wa kuamka kumwita hata Lady Jaydee bibi. Kama kaweza kumwita TID kibabu chenye kipara, kapata ujasiri huo, hawezi kukosa ujasiri huyu, kwa sababu hawa wakina JD, TID ndo wale wale wakina Mwana FA, wakina AY, wakina Dully Sykes, wakina Professor J, wakina Juma Nature, ndo ma legend wa mziki wetu wa Tanzania. Ni mabrother ambao wamefanya makubwa kwenye mziki. Kwa hiyo hata kama inatokea mtu ana kasoro zake, binadamu hatujakamilika, inawezekana brother akawa ana kasoro au mdogo una kasoro, lakini kwenye maisha umri wa mtu pia una mata. Nilitarajia hata kama brother ameteleza, ningefurahi zaidi kuona ya yule mdogo amekausha katika namna nzuri au amejibu katika namna nzuri, lakini kuja kusema simfahamu TID, si kibabu chenye kipara kinaongea mitandaoni, nikapata wasiwasi, nikasema no, kama huyu mtoto kwa ujasiri huu leo kamtukana TID, hajafika kokote. Siku huyu akikaa na Drake, Chris Brown, wakina Taylor Swift wale, hata sisi wakina Suma Mnazaleti tunaweza kuitwa takataka na vitu vingine. Unajua, unaangalia tunaishi kwa kuimagine kwamba amefanya hivi, anaweza kufanya hivi. Ndio binadamu tulivyo. So mi nadhani wasanii hawa wapya hata wa zamani pia tujitahidi kuheshimiana, hata kama mziki unahitaji content, unahitaji vitu vingine, lakini isifike hatua tukakoseana heshima. Heshima ni jambo ambalo ni la muhimu hata nje ya mziki, mwanadamu anatakiwa uwe na heshima na vitu vingine kama hivyo. So mimi kwa upande wangu yule mtoto alikosea, sijapenda kwa sababu mimi naamini hawa mabrother walitutengenezea njia nzuri sana kwenye mziki wetu, hawa wakina Sugu na wengine wengi, wakina Mwana FA, kina AY, Kina Faridi Kubanda, mabrother kina Chege, kina Amadi Ali, Seneda Madi na wengine wengi wamefanya makubwa kwenye huu muziki. Lazima kina JD tuwaheshimu pia kwa namna moja hata nyingine. Hata kama umewazidi, imetokea mtu umemzidi mtu mafanikio, lakini pia umri wake nao pia unamata. Umri wake mtu unamata. So sometimes mziki na content usitufikishe hatua ya kukosa heshima kwa watu ambao huu mziki tunaoufanya wao ndo wameutengenezea heshima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo iko hivyo kwangu ya.
Sawa Suma bwana, siku hizi nikisikiliza project zako mpya nasikia sana Jeshi One Time. Yani nikasema slogan tena ni kama signature tune yako au yani ni style yako fulani mpya ya kujitambulisha au imekaa?
Jeshi One Time, nikimzungumzia Jeshi One Time Music ni rafiki yangu, ni rafiki yangu wa karibu.
Nikajua lebo hiyo ya Suma.
Kwanza ni rafiki yangu wa karibu. Lakini pili ni record label. Ni record label. Record label hii iko mkoa wa Kigoma, ni studio kabisa kali ya kisasa, ina producer wa kisasa, lakini iko Kigoma Ujiji. Kwa hiyo nilikaa na mwanangu Jeshi One Time nikamwambia Jeshi, una mawazo gani? Jeshi akaniambia anahitaji kuona wasanii wa Kigoma wanaongezeka zaidi. Nadhani ni wale wale, namuona Alikiba, namuona Diamond Omi, Chege, Suma Mnazaleti, Linex, Mwasiti, Banana Zorro, na waona akina Peter Msechu, naona watu wale wale. Naona watu wale wale. Kwa hiyo alitamani Jeshi kuona vipaji vipya. Akiangalia anamuona Baba Levo ni yule yule wa muda mrefu, kabla hata Suma sijaanza kuimba Baba Levo alikuwepo. Kwa hiyo anaona ongezeko la wasanii wa Kigoma kwenye game limekuwa dogo, limekuwa dogo na vipaji ni vingi. So Jeshi alichokifanya akaamua kuingia hela yake mfukoni kutengeneza studio kubwa kabisa ya kisasa Ujiji pale, kwenye nyumba ya kisasa kabisa, nyumba nzuri, akamweka producer mzuri. Lengo ni kuhakikisha anapata vijana wa mkoa wa Kigoma wanasogea. Kurekodi pale kwa Jeshi kwanza ndo studio ya kwanza kurekodi bure.
Msanii unarekodi bure.
Msanii unarekodi bure, umeme anaweka yeye, gharama za producer anamlipa yeye. Yaani msanii wewe ulipi chochote. Anahitaji kusaidia wasanii wa mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo ewe msanii wa mkoa wa Kigoma au mtu wa Kigoma yoyote huko mkoa mwingine wowote, Kigoma kuna studio Ujiji, Jeshi One Time Music, kuna record label. Una kipaji kikubwa, unajiamini, Mtanzania, fika kwa Jeshi One Time pale Kigoma kurekodi bure.
Bure.
Naomba nirudie tena, kurekodi studio kwa Jeshi One Time bure.
Kipaji chako.
Kipaji chako nenda pale. Video pia ukirekodi wimbo mzuri ambao ukamfurahisha Jeshi One Time au na mimi pia kwa sababu ni moja ya washauri wake, video Jeshi One Time anakushutia bure kwa gharama zake. Hauwezi kufanya promotion, Jeshi One Time atakufanyia promotion bure.
Yaani shida yake Jeshi ni kwamba ni kuona tu Kigoma inaongeza wasanii.
Asante kwa kunielewa. Ni mtu pekee mwenye upendo, nadhani katika watu wenye upendo kwenye ulimwengu wa burudani kwa sasa, pia tumweke na Jeshi One Time kufanya vitu vyote hivyo bure kwa kusaidia. Lengo lake ni kuona mkoa wa Kigoma wasanii wanaongezeka kwenye game na kuona wasanii wa Kigoma wanakuwa wengi. Kwa hiyo mi kwa upande wangu ni waombe wa Tanzania wamsapoti huyu Jeshi One Time, lakini pia wasapoti wasanii wa Kigoma ambao wanaenda kuchipukia. Serikali ambayo ipo mkoa wa Kigoma, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakuu wa wilaya zote Kigoma, madiwani, wabunge, naomba pia wamuunge mkono Jeshi One Time kwa sababu harakati anazoenda kuzifanya za kuzalisha vipaji kwa kutumia hela zake mfukoni pasipo kuhitaji chochote kutoka kwa mtu yoyote, nadhani anahitaji kusapotiwa. Kwa hiyo wewe una kipaji uko mkoa wa Kigoma, uko kokote, onana na Jeshi One Time, wasiliana nao Jeshi One Time, wana page Instagram inaitwa official Jeshi Music One Time. Hivyo kaa nao Kigoma, nenda Ujiji, uliza, utaelekezwa kwa Jeshi. Ila Jeshi shout out.
Ila kipaji muhimu. Sio unataka tu kuimba imba.
Kipaji tu sasa. Sasa utaenda kuimba kwenye studio ya watu, watakuimba ujui, ndugu yangu, utakuwa unapoteza muda. Ukionekana ujui, ukiambiwa imba ujui, watu wanakutoa studio.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.